Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri yaitwayo Mfungwa. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo kuna kijana mmoja aliingia ofisini kwa Mr. Alex na kutaka kumpa taarifa juu ya Ernest pamoja na mwenzake Oscar. Kwa Oscar alihitaji kupewa 200,000 cash, lakini kwa bwana Ernest alihitaji kupewa 300,000 cash. Kutokana na Mr. Alex alikuwa na uhitaji sana na hao watu, alitoa zile pesa bila kipingamizi, na ndipo alipokaa tayari kumsikiliza yule bwana aliyekuwa anataka kumpa taarifa kamili kuhusiana na watu wawili, naongelea Ernest pamoja na Oscar. Je, nini alimwambia? Ungana nami katika sehemu hapa ya tatu nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Jafari Mpore. Mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi unaipata kwa haraka, yani yote msimu wa kwanza na msimu wa pili unazipata ndani ya SMix app. Lakini pia hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Simulizi moja nzuri kweli kweli. Endelea kuwa nami, tunaendelea na sehemu ya tatu, Mfungwa. Kuna kampuni kutoka Marekani ilikuja Tanzania kutaka vijana waliokuwa na ujuzi wa IT, na huyu Ernest alishiriki akakosa. Ile kampuni ilipoelekea Kenya kumalizia usaili wao, naye Ernest akawafuata huko huko, na nahisi safari hii wamejizatiti kabisa kujiandaa na mwenzake Oscar ili waipate hiyo nafasi. Alisema yule kijana na kuvuta kiti akakaa sasa na kuendelea. Hawa walikuwa ni wenzangu, sema tulikorofishana kitu kidogo tu nikaondoka na kuwaacha. Lakini issue zao nyingi sana nazijua, maana issue zao zote wanazipanga mimi nilikuwa nazifahamu. Maana mule wanapoishi nilitega kamera ambayo hakuna mmoja wao ambaye aliweza kuiona ilipo. Hata ulipowatuma watu wako pale na kukuta chumba kipo shagarabagala, nilikuwa natazama kila kitu. Hivyo najua kwamba wanatafuta nafasi ya kujiunga na kampuni ili wapate nafasi ya kuingia gereza la Oregon kwa urahisi zaidi. Alisema hayo yule kijana, na maneno yake ya mwisho yalipenya kisawasawa kwenye ngoma za masikio ya Mr. Alex. Unasemaje? Gerezani Oregon? Wewe umepajuaje hapo? Aliuliza Mr. Alex baada ya kusikia likitajwa gereza la Oregon ambalo ndiko Albert alikoweza kumfanya afungwe humo. Huo ndio ukweli, na yote hayo wanayafanya ili tu waweze kumkomboa kakake Albert, alisema kijana yule. What? Alishangaa Mr. Alex baada ya kuambiwa hilo jambo. Hakufikiria kabisa kama ataweza kuambiwa kitu kama hicho. Alisimama na kuanza kucheka sana, hali ikiwa anamfanya kijana yule abaki kumtizama tu. Haiwezekani. Anaanzia wapi kumtoa Albert ndani ya Oregon? Nani kwanza atamruhusu hadi kuingia mle gerezani na watatokea wapi wasionekane? Kijana, Oregon ni gereza la aina yake, sio Ukonga wala Segerea lile. Lina kila sababu ya kuitwa gereza. Kila sehemu kuna kamera zinazofanya kazi masaa 24. Sio Tanzania kule, kule ni Marekani mzee. Alisema Mr. Alex akiwa mwenye kujiamini sana. Yule kijana alisimama huku akitabasamu. Moren ni kampuni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana nchini Marekani. Hii ni kutokana na utendaji wake wa kazi mbalimbali zikiwemo masuala ya teknolojia. Gereza la Oregon inategemea kampuni ya Moren katika kuhakikisha kwamba wanapata huduma nzuri za mawasiliano na hata ulinzi wa kamera ndani ya gereza hilo. Hapo nimekudokeza tu uhusiano wa kampuni ya Moren na gereza la Oregon. Ernest unayemfahamu wewe ni miongoni mwa vijana ambao ni vichwa sana kwenye masuala hayo. Hadi kwenda Kenya kutafuta nafasi ya kuajiriwa na kampuni hiyo, jua kwamba ana dhamira kweli kweli ya kuingia ndani ya gereza la Oregon. Je, atakapopata nafasi ya kuwa memba wa kampuni ya Moren na kupangiwa kufanya kazi ndani ya gereza hilo, unadhani taaluma yake na akili alizokuwa nazo atazitumia kufanya nini mle ndani? Jibu utakalolipata ndio uanze kulifanyia kazi sasa. Nikutakia siku njema Mr. Alex, alisema yule kijana na kugeuka na kuondoka zake. Mr. Alex aliyatafakari yale maneno akapata mshtuko, huenda ikawa ni kweli Ernest ana mpango kabambe wa kumtoa kaka yake. Alinyanyua simu yake ofisini kwake na kumpigia sekretari wake aliyekuwa yuko gorofa ya chini kumpa maelekezo, kisha yeye akarudi kukaa kwenye kiti akiyatafakari maneno aliyokuwa ameambiwa na kijana yule. Aliweza kushuka kutoka kwenye lifti akiwa mwenye tabasamu zito yule kijana. Ni baada ya kupata 500,000 za haraka haraka tu baada ya kutoa ripoti na maelekezo ambayo Mr. Alex alionekana kuyaelewa na kumwingilia akilini sana. Akawa anaenda na safari yake ya kutoka nje ya jengo lile.
Laka, samahani. Ilisikika sauti ya kijana mmoja ikimtaka kijana yule asimame kwenda mbele na kugeuka kutazama sauti ile ilipokuwa imetokea. Alikutana na sura ya msichana wa makamu aliyekuwa amevaa suti iliyomtoshea huku nywele zake zikiwa zina mtindo wa rasta. Bila shaka wewe ndio kijana ambaye umetoka kwa Mr. Rex muda huu. Kapiga simu hapa, ukipita uchukue namba hizi umtafute pindi utakapofika kwako, ana maongezi na wewe. Alisema yule msichana na kumpatia kadi zenye namba za Mr. Alex. Yule kijana akapokea huku akimtazama mrembo yule ambaye baada ya kumkabidhi kadi ile aligeuka na kurudi zake ofisini kwake huku akisindikizwa na macho ya kijana yule. Macho ya kutamani umbile na shepu la msichana yule aliyejaliwa maungo ya nyuma. Alibaki kutabasamu tu na kugeuka zake kisha akaondoka. Ndani ya Oregon, mguu wa jela, Mr. Donald alikuwa zake ofisini kwake akiendelea na kazi. Simu yake ya mkononi ilipata kusikika ikilia mlio. Alinyanyua na kuona ujumbe uliokuwa umeingia. Alitabasamu baada ya kufahamu mtu aliyetuma ujumbe huo na akaamua kufungua ili kusoma. I think Oregon has a partnership with Moren Company who has come to Africa to take a young people and register for work, and I feel one of them is Albert's brother and has planned to enter in Oregon through this company, and his goal is to take his brother off. So I beg you to be careful if possible to do something that he wants to do to fit, because this boy is genius. Akiwa anamaanisha kwamba nadhani Oregon ina ushirikiano na kampuni ya Moren ambayo imekuja Afrika kuchukua vijana na kujiandikisha kwa kazi, na nahisi mmoja wao ni ndugu yake na Albert, na amepanga kuingia Oregon kupitia kampuni hiyo, lengo likiwa ni kumtoa ndugu yake. Hivyo naomba uwe makini na ufanye jambo ili swala hilo lisifanikiwe, maana huyu kijana ni kichwa sana. Ilikuwa ni ujumbe aliyoutuma Mr. Alex kwa mkuu wa jela, ambaye baada ya kusikia swala hilo alivuta pumzi kuona kumbe kuna njama inafanyika hapo mbele ili kumtoa Albert ndani ya gereza. They can't, akimaanisha hawataweza, alisema MC Donald. Baada ya kusoma ujumbe ule, alijiamini kwa kile alichokuwa anakifanya, hivyo hakuwa na wasiwasi juu ya swala hilo. Huku wakina Robert pamoja na wenzake waliweza kurejea sero baada ya matibabu ya majeraha yao, walipata muda wa kupumzika kwa siku zile mbili, na mtu pekee aliyekuwa akisimamia muda wote huo alikuwa ni Mrusi Johnson, ambaye muda wote alikuwa mbele kuhakikisha kwamba wenzake wanarudi katika hali yao kama kawaida. Siku hiyo ndege kutoka Kenya iliweza kuwasili uwanja wa Fort Worth International Airport Marekani na kutoa salama kabisa. Abiria waliopo ndani ya ndege ile waliweza kushuka na wote walionekana ni wamoja. Vijana wa Afrika wote walikuwa wamevaa t-shirt zenye jina la kampuni ya Moren. Lilifika basi moja refu na kuwachukua wote pamoja na mizigo yao wakiwa na wenyeji wao, na moja kwa moja wakaelekea kwenye hoteli moja iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili yao. Muda wote huo kwenye hiyo safari, Ernest alikuwa mbali na Jennifer wakijifanya kama vile wajuani, lakini swala lao lilikuwa ni moja. Hawakutaka kuonesha ukaribu wao hata kidogo hadi watakapofika kwenye hoteli moja mjini Los Angeles, walipokaribishwa na kupangiwa vyumba vya kulala kila mmoja chumba chake hadi wote walipotimia. Ernest alipoingia tu chumbani cha kwanza akasogea dirishani na kuangalia mandhari ya nje na kukutana na magorofa tu akiwa yupo kwa juu kabisa. Alijikuta akitabasamu baada ya kufahamu sasa ameingia nchini Marekani kwa lengo moja tu, amtoe kaka yake ndani ya Oregon. Alichunguza chumba kile kila sehemu hadi kuingia chooni na kukutana na utofauti wa hoteli zingine ambazo aliwahi kuingia. Ilikuwa ni ya kipekee sana mle ndani, hadi mariwato kulikuwa kuna sinki kubwa la kuingia kuoga, huku maji yakiwa ya uvuguvugu yakiwa yametulia ndani yake. Dakika kadhaa akaingia mwenyeji wake ambaye ni mmoja wa wale wanaume waliokuwa wamesimamia kwenye ule usaili wa Kenya. Karibu Los Angeles Ernest, alisema yule mwanaume huku akiwa mwingi wa tabasamu sana. Asante sana, nimeuona mjese, alijibu Ernest akipeana mikono ya salamu na mtu yule aliyekuwa ameshika makaratasi mkono wa kushoto. Sasa nisikuchoshe sana, maana unahitaji upate kupumzika leo hii ili kesho tuangalie ustaarabu wa kufikisha ofisini. Okay, nimekuja hapa na mkataba hapa, inabidi uupitie kisha utajaza palipoacha wazi na utasaini kama umekubali, alisema yule mwanaume akampatia makaratasi ya Ernest ambaye aliyapokea na kuanza kuyasoma kwa umakini sana.
Baada ya kuelewa mkataba huo akanyosha mkono kumaanisha apewe kalamu. Alipokabidhiwa akaandika kila kilichokuwa kinahitajika kuweka saini yake, kukubaliana na kila kitu kuhusiana na mkataba ule. Okay, nadhani tumeshakamilisha hili swala. Naomba nikuache upumzike, simu ya hotelini hapo. Utakapohitaji chakula unawasiliana nao tu muda wote ule. Tutaonana kesho asubuhi Ernest, alisema yule mwanaume, na Ernest akamuaga kisha akaelekea zake kitandani kujilaza. Na wasubiri kina Oscar tulianza hili swala, alijisemea Ernest akitazama juu ya paa lilokuwa limepambwa kwa aina yake. Kwa Jennifer, baada ya kupatiwa mkataba ule na kuweza kusaini kukubali kufanya kazi chini ya kampuni ya Moren, alipewa muda na yeye wa kuweza kupumzika. Alipohakikisha yuko peke yake mule ndani, akafungua begi lake na kutoa kitabu kimoja kilichokuwa na baadhi ya picha. Alitoa picha moja iliyoonyesha watu wawili, wanaume na mwanamke, wakiwa wameshikana mikono, japo sura ya mwanaume haikuwepo, ilionekana kukatwa. Hivyo sura ile ya mwanamke Jennifer alibaki kuitazama tu. Mom, nimeweza kufika salama Marekani. Nina kazi ya kujua ukweli mama yangu, na ninakuahidi tu kwamba nitatambua aliyekuwa mbaya wako, alisema Jennifer akiwa anaitazama ile picha. Fikra na mawazo yake aliona kama anaongea na mama yake, kwani jinsi alivyokuwa anampenda. Haikujulikana ilikuwaje hadi kuweza kumpoteza mzazi wake huyo, na ni wazi kwamba licha ya kazi aliyowekeana ahadi kuifanya pamoja na Ernest kuhusu kumkomboa kaka yake, lakini naye Jennifer alikuwa na jambo lake la siri anahitaji kulifanyia kazi. Huenda ujio wake Marekani haukuwa wa kazi ya kampuni ya Moren, bali ni swala lake la kifo cha mama yake ambacho hadi sasa amekuwa hana uhakika ni nini chanzo cha kifo hicho. Aliona kuna kazi kubwa inamsubiri mbele yake, ilimbidi ajilaze kitandani aendelee kutafakari mambo. Huku gerezani, kundi la Devil Mob tangu walipochezea kichapo kile kutoka kwa Albert pamoja na mchungaji Simon hawakuwa na raha hata kidogo. Hasira za hapa na pale zilizidi kuwapanda na kuona kitendo kile ni zaidi ya dharau. Hawakutaka kukubali kabisa kushindwa kizembe. Jioni ya siku hiyo kwenye muda wa kula wakataka walianzishe tena vurumai upya. Tena safari wakitaka kila mtu kule kantini aone pambano lile litakavyokuwa linaendelea. Walishafahamu kuwa wababe wao wamepata adhabu kutoka kwa polisi, hivyo hawatakuwa na nguvu ya kupambana. Walijua kwamba watakapotoka kuelekea kule kantini lazima watajua watu wao watawakuta wakiwa wanakula. Kila sehemu waliopita watakapokuona mtu mweusi basi lazima wamtie ngumi au la wamfanyie ugomvi wowote tu kama hasira zao wenyewe, na hakuna aliyekuwa anawakatisha katika zoezi hilo. Hata walipofika kantini waliendelea na ubabe huo huo huku wakiwa wanawatafuta walengwa wao bila hata mafanikio. Walipotazama mbele walimuona Johnson akiwa amebeba vyakula na kuondoka zake. Ni wazi kwamba anawapelekea wenzake. Nafasi ile ndio wakaitumia kundi hilo kuonesha umwamba wao mbele ya watu waone. Walimfuata Johnson na kusimama mbele yao wakamzunguka wote watano. You fuck, where is your fellow? Akimaanisha wefala. Wako wapi wenzako? Alisema mmoja wa kundi lile na kutupa vile vyakula vikadondoka. Watu wote waligeuka kutizama na kuona tukio lile lilikuwa linaendelea. Johnson alibaki kutazama kile chakula kilichokuwa kimemwagwa pale chini, kisha aligeuka na kuwatizama askari ambao walikuwa wakiona tukio lile na kugeuka kuendelea na shughuli zao. Aliwatazama lile kundi wakionekana kutabasamu tu na kuona raha kwa kile walichokuwa wakifanya. Hakutaka kuwaongelesha tena, ilibidi awakwepe arudi zake tu selo kwa wenzake, maana chakula tayari kimemwagwa. Lakini lile kundi bado likaendelea kumzuia kwenda mbele, hali iliyomfanya Johnson apate hasira. What do you want from me? Akimaanisha mnataka nini kutoka kwangu? Aliuliza Johnson kwa hasira, hali iliyofanya Devil Mob wapate sababu za kuanzisha ugomvi wao. Wow, you grow now, huh? Akimaanisha yeah, umekuwa sasa eh? Alisema mkubwa wa kundi lile baada ya kuona Johnson anawapandisha sauti. Alimsogelea karibu pale aliposema Johnson na kunyanyua ngumi yake nzito kutaka kumpiga mrusi huyo, lakini ilibaki kuelea juu baada ya kuona mkono umeshikwa ukiwa angani. Watu wote waligeuka kutazama aliyefanya tukio hilo na kubaki kushangaa. Simon aliweza kuzuia mkono ule na kuwafanya hata wale wenyewe kubaki kumshangaa tu. You are looking for me or my fellow? Akimaanisha kuwa nitafuta mimi au mwenzangu? Aliuliza Simon na kuwatizama wale watu. Albert alitokea na kusimama pale akionekana kuwa imara pia. Walibaki kutazama tu wenyewe huku Simon akisukuma mkono ule wa yule mtu na akarudi nyuma kwa wenzake wakiwaangalia Simon na mwenzake Albert.
Ugomvi wote waliouanzisha walijua watu hawa watu wapo hoi tu huko kwa muda huu kutokana na kupigwa sana na askari. Polisi kuona vile ikabidi waanze kukaa tayari kuingilia kati, huku Simon akigeuka kuwatizama askari wale. Our fellow has got disturbance from these guys. You have decided to be silent as your fellow these guys, so keep quiet and do as if you have not seen the same thing, okay? Akimaanisha kwamba mwenzetu amesumbuliwa na hawa watu na nyie mkaamua tu kukaa kimya kwa kuwa mnaelewa kwamba hawa ni watu wenu, si ndio? Hivyo endeleeni kuwa kimya hivyo hivyo, fanyeni kama hamjaona kitu, sawa eh? Alisema Simon kuambia askari ambao kusikia vile wakabaki kutazamana, maneno yakawaingia, wakabaki wakiwatizama tu. Albert alisogea pale karibu alipo yule mkuu wa lile kundi na kubaki wakitazamana huku watu wote wakiangalia. I have one or two questions which I want to ask you in peacefully. Who gave you the task of hurting your fellow and kill them without any reason? Akimaanisha kwamba nina swali moja au mawili nataka kuuliza kwa amani kabisa. Ni nani anawapa dhamana ya kuumiza wenzenu na hata kuwaua? Aliuliza Albert akiwa anamaanisha kweli yani. Yule bouncer alimtizama sana kisha akabaki anacheka tu mwenyewe na wenzake wakapokea kicheko kile na kuungana. Kisha anarudisha sura yake kanuna kweli kweli akimtazama Albert. You have no ability to stop this issue. Just wait and see. A few days later you will die. Akimaanisha kwamba huna uwezo wa kuzuia hili swala. We subiri tu na nadhani siku sio nyingi tu hapa utakufa. Alisema yule bouncer na kutaka kuondoka, lakini Albert akamshika mkono, hakuna kuondoka mtu hapa. Kitendo kile wafungwa wote kikawastaajabisha, maana hilo kundi kuguswa ni hatari sana. Wanaogopwa sana kupita maelezo ndani ya gereza hilo. Hakuna mtu yoyote aliweza kuwashuhudia mpambano wa siku ile chooni ambapo kundi hili weza kukimbia baada ya kushindwa. Hivyo kitendo cha kuzuiwa kuondoka pale kilimfanya ajitie hasira ili watu waone ubabe wao. You stopped me like, akimaanisha umenishika. And I will not be able to leave you until you tell me the truth. Akimaanisha kwamba na sitaweza kuacha uondoke mpaka uniambie ukweli. Alisema Albert na kumfanya yule mtu amtazame kwa hasira. Albert ambaye alikuwa akimwangalia tu bila woga. Lengo hasa ni kutaka kufahamu ni nani muhusika mkuu wa haya yote hadi hawa watu wanaona gereza lile lote ni lao na hakuna anayeweza kuwafanya lolote lile. Hata askari wanawatazama tu bila kusema lolote, na ndio maana hata matukio makubwa wanayofanya hakuna anayesema, hata kama wanaonekana kabisa kwa macho, yani live kabisa. Albert alimkazia yule mtu ambaye kuona hali ile inakuwa tofauti akataka kurusha ngumi. Hey, hey, stop fighting. Akimaanisha kwamba wewe, hebu acheni kupigana. Ilisikika sauti ya askari mmoja aliyekuwa karibu, na muda huo huo wakatokea askari wengine watatu wakivalia njuga swala hilo kutaka amani. Yule mkubwa wa kundi hilo akabaki kumtazama Albert kwa hasira zote na kuamua kushusha ngumi yake chini. We will meet again. Akimaanisha kwamba tutakutana tena. Alisema yule bouncer na kutaka kuondoka zake, lakini Albert akamshika mkono. Hapo askari ilibidi wakoke silaha zao na kumuonesha Albert kuhitaji kwamba amwachie mwenzake. I will find you. Akimaanisha kwamba nitakutafuta. Alisema Albert na kumwachia yule jamaa ambaye alimtizama sana na kuamua kuondoka na wenzake wakafata. Kukawa na minong'ono ya hapa na pale kantini pale, kila mtu akiongea la kwake. Wengi walianza kumwona Albert ni mtu jasiri sana hadi kuamua kuwasimamisha, yani kumsimamisha mkubwa wa kundi la Devil Mob. Basi ana uwezo wa kupambana. Hawa nitadili nao tu hadi waniambie ukweli wote. Lazima wanafahamu kinachoendelea hadi mimi mwenyewe kufika katika hili jela hapa. Alisema Albert na kuambia wenzake. Walibaki kutazama tu kundi lile likizidi kutokomea. Huenda wakawa wanajua kitu hawa. Alisema Johnson na kuchangia mada. Waliamua kurudi kuchukua chakula. Ikawa kila mtu anawatazama tu hadi walipokwenda kutafuta sehemu wakaanza kula. Siku iliyofuata baada ya kukutana tena, vijana wote waliotoka nchini Afrika walipakiwa kwenye gari moja na kuanza kuelekea kwenye makao makuu ya kampuni hiyo ya Moren. Huku upande wa pili ndo ilikuwa siku ya kuwasili wakina Oscar pamoja na Mwalimu Otieno. Moja kwa moja walichukua taksi na safari ikaanza. Welcome to Los Angeles my friends. Where are we going? Akimaanisha karibu Los Angeles rafiki zangu. Tunaenda wapi? Alisema yule dereva akiwa anaiongoza gari yake. Sheraton Grand Hotel, alisema Mwalimu Otieno akimwelekeza dereva yule. Okay, we'll be there in 30 minutes. Akimaanisha kwamba okay, tutakuwa pale kwa ndani ya dakika 30.
Alijibu yule dereva na safari ikaendelea kuelekea hotelini. Upande wa pili wakapokelewa kwa furaha sana vijana wale 30 kutoka Afrika na kuanza kugawanya makundi matatu, wakawa wanazungushwa kwenye jengo lile la kampuni ya Moren. Hakika ilikuwa ni ghorofa ndefu kwenda juu, hivyo iliwafanya wawe kila sehemu wakiongozwa na wenyeji wao ambao walikuwa wanawaeleza na kuwapa taarifa mbalimbali za namna ya utendaji wa kazi unavyoendelea. Jennifer alikuwa makini sana kwenye kupata maelezo yanayotolewa na wenyeji wao, huku maswali ya hapa na pale yakiendelea. Baada ya muda waliitwa kuingia kwenye ukumbi mmoja uliopo mule ndani ambao ni maalum kwa ajili ya kukaa vikao na mikutano inayohusu kampuni. Kila mtu alitulia sehemu yake na muda mchache akawasili meneja mkubwa kampuni hiyo ya Moren. Walipotambulishwa ikabidi wasimame kumpa heshima yake. Walimsikiliza mkuu huyo akiwakaribisha sana na kuwaomba kwa umoja wao waweze kufanya kazi kwa bidii zote ili kuipandisha kampuni hiyo. Baada ya zoezi hilo waliendelea kupitishwa sehemu mbalimbali. Upande wa pili, Mr. Alex alikuwa sehemu ametulia huku akiwa na walinzi wake wawili wakihakikisha usalama wa bosi wao. Dakika kadhaa aliwasili yule kijana ambaye alimpatia taarifa kuhusu akina Ernest. Alipofika pale alivuta kiti na kukaa baada ya kukaribishwa. Imekuwa vyema sana kukutana tena na mimi na wewe pia mahali hapa. Naitwa Mr. Alex. Alijitambulisha bosi huyo na kumpa mkono yule kijana. Naitwa Eddie. Alijitambulisha kijana yule huku wakishikana mikono kufahamiana, wakarudi kwenye mazungumzo. Nilishawishika kukuamini jana pindi uliponieleza taarifa zile na kufahamu baadhi ya mambo kuwa upo sahihi kabisa, alisema Mr. Alex na kutoa sigara kwenye koti la suti yake na kuiweka mdomoni. Alisogea mlinzi wake mmoja na kuwasha sigara hiyo, akaanza kuivuta na akaendelea kuongea. Naamini kwamba unajua mambo mengi zaidi kuhusu wale vijana. Naomba nisiwe mwongeaji sana wa hilo, alisema Mr. Alex na kunyosha mkono nyuma. Mmoja wa walinzi wake alinyanyua briefcase na kumpa Mr. Alex aliyeipokea na kuiweka mezani pale walipo na kulifungua, kisha alimgeuzia Eddie atazame. Alibaki kushangaa tu kuona maburunguti ya fedha yakiwa yamepangwa mle ndani. Hizo ni zako Eddie, endapo kama utakapokubali kwa upande wangu, alisema Mr. Alex akimshawishi Eddie. Nini unataka kutoka kwangu boss? Aliuliza Eddie. Hawa watu nawahitaji, kuna kitu natafuta na najua kwamba ndugu yao anacho, lakini hayupo tayari kuongea ukweli, hivyo nitakapomkamata ndugu yake ataweza kutuambia tu ukweli wa mambo au la tukamtumia yeye kama njia kuweza kumfanya kakake aseme. Naamini kwamba wewe una msaada mkubwa sana juu ya swala hili, alisema Mr. Alex na kumfanya kijana yule atulie sekunde kadhaa kabla ya kuongea. Wakina Ernest tunawafahamu vizuri tu na jinsi alivyo na upeo mbali wa kufikiri pamoja na mwenzake Oscar. Nilikuwa nao kundi moja tu hapa hapa mjini tukipanga mipango ya ujanja ujanja tu tukifanya na kutufanya tuishi mjini. Hata siku alipopata taarifa kuhusu kukamatwa kaka yake huko Marekani, mimi nilikuwepo. Nilikuwepo pia tukipokea hiyo taarifa. Siku kadhaa mbele tulipata ujumbe na hisi ulikuwa unatoka kwa Robert kaka yake akitaka msaada wa mdogo wake aweze kumtoa ndani ya gereza, maana alihukumiwa miaka 15 na yeye kuna jambo anahitaji kulikamilisha. Sasa baada ya taarifa hiyo, siku kadhaa kuna tukio la kuvamiwa nyumbani kwa kina Ernest na waliokuwa humo siku hiyo waliuliwa na haikujulikana nani ambaye aliyefanya unyama ule. Hali hiyo ikamfanya Ernest asirudi kwao akijua kwamba ni yeye ndiye anayesakwa, na ni baada tu ya ule ujumbe kuupata. Sasa tulikaa na kuamua kupanga plani ya kwenda Marekani kumtoa Albert kwanza, mambo mengine yaendelee. Sikuweza kuwafikiana nao maana niliona ni mission ya kutoa maisha yako roho mkononi kuingia nchi za watu kufanya tukio kubwa kiasi hicho. Isitoshe hakukuwa na malipo yoyote, nikaamua tu kuachana nao, lakini mambo yote mimi nayafahamu jinsi watakavyoanza mission yao hadi kuisha, alisema Eddie kwa urefu zaidi akizidi kumwaminisha sana Mr. Alex. Sasa ndio maana nikaona kwamba unafaa kwa upande wangu. Swala la pesa ondoa shaka kabisa, chukua hizi hapa kwanza, nitazidi kukupa zawadi nyingi tu zaidi kama hizi hapa kila utakapokuwa unanifurahisha. Nikukubali tu kwa upande wangu, alisema Mr. Alex na kumsogezea ile briefcase yule kijana. Eddie alitazama zile pesa akajikuta akizimezea funda moja la mate kisha akalifunga na kulishika huku akiwa amesimama. Okay sawa, tutoka pamoja, naomba tu niwahi kurejea nyumbani nikapange jinsi ya kuanza, okay? Alisema Eddie. Ondoa shaka kijana wangu, tuko pamoja.
Alisema Mr. Alex na kumshuhudia Eddie akigeuka na kuondoka zake. Alibaki akitabasamu tu na kuendelea kuvuta sigara pale baada ya kujua kwamba atapata ukweli wa mambo kwa kumtumia kijana Eddie. Upande wa kina Oscar wakiwa katika safari ya kuelekea hoteli ya Sheraton Grand Hotel, Oscar alibaki kutazama tu nje mijengo ya mji huo wa Marekani kwa jinsi yalivyokuwa anavutia hadi walipoweza kufika kwenye hoteli hiyo na kushuka. Mwalimu Otieno akamlipa dereva yule na wao wakaanza kupiga hatua kuingia ndani ya hoteli hiyo yenye hadhi yake. Walisimama walinzi wawili pembeni ya mlango wa kuingia na kuwaona kila aliyekuwa anapita pale anasimama pale na kusachiwa kwa kifaa maalum ambacho kama kuna silaha yoyote lazima kitoe taarifa kwa kupiga kelele. Walipofika pale na wao walikaguliwa mpaka mabegi yao, na walipoonekana wapo salama wakapita na moja kwa moja kuelekea sehemu ya kulipia chumba, wakafanya malipo na kuanza kuelekea kwenye lifti wapeleke juu kunako chumba walichokipata. Hata walipofika na kuingia ndani, cha kwanza kabisa walianza kuhakikisha pako salama kila sehemu. Walipojiridhisha kwa hilo, wakaweka mabegi yao na kuanza kutoa baadhi ya vifaa na kuanza kuviunganisha kuweka sawa ili wapate kwanza mawasiliano na wenzao wajue walipofikia, maana tangu walipoachana Kenya hawakuweza kuwasiliana. Oscar alifunua begi lake na kutoa bastola mbili na kuziweka pembeni ya kitanda, jambo ambalo hata Mwalimu Otieno alishangaa kuona bastola zile angali walipita pale mlangoni kusachiwa, lakini haikuonekana kulia kifaa kile. Oscar alitoa kidude kidogo alichokuwa kwenye begi lake kwa nje na kuonekana kama pambo hivi, lakini ndicho kilichokuwa na kazi maalumu ya kukata ukaribu wa mawasiliano baina ya kifaa kile na silaha iliyokuwa ndani ya begi hilo, maana waliweza kupita bila kushtukiwa. Aliunganisha mawasiliano na kumtafuta Ernest kupitia GPS na kushangaa kuona sehemu anaonyeshwa alipo Ernest ni ndani ya hoteli hiyo hiyo walipokuwa wamefikia wao punde tu. Ah, kumbe na wao wapo ndani ya hiyo hoteli, alisema Oscar na kuweka kifaa kile pembeni na kuvua viatu vyake na kujitupa kitandani kwanza kwa uchovu wa safari, huku Mwalimu Otieno akiendelea kupanga panga vitu vyake. Aliona ramani ya jengo la gereza la Oregon akabaki akitizama tu na akikumbuka kipindi yeye alipokuwa humo ndani kama mfungwa. Upande wa pili, baada ya mambo kwenda sawa ndani ya kampuni ya Moren, wakaanza kupangwa sasa kila mtu na sehemu yake kufanya kazi. Jennifer alichukuliwa na kupelekwa na wenzake wanne moja kwa moja kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa na kompyuta zaidi ya 10 zikionyesha matukio yaliyokuwa yanaendelea ndani ya gereza la Oregon. Hii hapa ni control room, ina base kwenye issue moja hivi ndani ya gereza la Oregon. Kamera zote za mawasiliano mle ndani lazima muyaone humu, hivyo lolote bali litakalotokea mle ndani, mkiona kuna dalili za kitu kibaya chochote kile au mtu kufanya jambo, basi muwasiliane na namba hizi hapa kutoa taarifa haraka sana likashughulikiwa, alisema mmoja wa wenyeji wale waliowapokea vijana hao na kuwapa maelekezo mengi zaidi kuhusu sehemu ile kama chumba cha kuhakikisha kwamba hakuna tatizo linalotokea ndani ya gereza. Jennifer alifurahi kiasi kuona amewekwa sehemu nzuri kabisa, hivyo mipango yake itakwenda sawa sawia. Yeye pamoja na wenzake walikaa kila mtu sehemu yake wakianza kupata ujuzi zaidi. Alikaa sehemu yake na kushusha pumzi baada ya kuona amefika sehemu aliyokuwa anaitaka. Ana kazi ambayo yeye kama yeye anataka kuifanya ni kuhusu kuupata ukweli juu ya kifo cha mama yake ambaye alisadikika kufariki nchini Marekani kwa kuwekewa sumu sehemu aliyokuwa akiishi miaka mingi ya nyuma. Baada ya taarifa hizo, mwili ulisafirishwa kutoka Marekani na kufika hadi Kenya. Kitu kilichowastajabisha baadhi ya ndugu ni kuona mwili wa marehemu kuwa na majeraha kwenye baadhi ya sehemu za mwili wake. Hali hiyo iliwashtua sana, lakini waliona bora tu wamempata ndugu yao wamlaze tu mara pema kwanza. Jambo hilo Jennifer alilishika baada ya kuona tukio hilo kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 9 tu. Baada ya msiba kuisha miezi mitatu mbele, wakaletewa taarifa ya kukamatwa kwa mtu ambaye aliweza kufanya jambo hilo la kumwekea sumu mama yake Jennifer na kupelekea kifo chake. Walimbana na kuweza kumfikisha mahakamani akahukumiwa miaka 15 jela bila dhamana. Yote hayo alikuwa akiyakumbuka Jennifer akiwa amekaa pale pale akitazama kompyuta iliyokuwa ikionyesha wafungwa wakiwa wanatembea tembea ndani ya gereza lile. Na sababu ya yeye kutafuta nafasi ya kuajiliwa na kampuni ya Moren ilikuwa ndio njia rahisi ya yeye kufika Marekani na kuanza kuupata ukweli wa kifo cha mamake, ambaye ukweli hakuweka wote juu ya kifo hicho, maana mwili wake ulionekana kuwa na majeraha sana. Alichokifanya Jennifer ni kutafuta nafasi ili kuajiliwa na ili kufika Marekani aanze kazi ya kumtafuta huyo mtu aliyesadika kuwa akiishi na mama yake hadi kuweza kumwekea sumu. Lakini alijikuta akiingia kwenye kazi ya kijana Ernest ya kumtoka kaka yake ile gerezani ili naye apate kumtafuta mtu wake. Upande wa pili walichaguliwa vijana 15 kwa wao watapelekwa ndani ya gereza la Oregon, na kila wakipokea oda kutoka control room kama kuna tatizo, ambapo yupo pia mwanadada Jennifer. Kwa Ernest ilikuwa ni tofauti kidogo, hasa baada ya kupangwa na wenzake 6 sehemu tofauti kabisa. Wakapangiwa kwenda kusimamia na kuweka teknolojia ya kamera ndani ya jumba la tajiri mmoja hivi mjini Los Angeles, hali iliyomfanya Ernest ashindwe kuelewa kabisa, maana alivyopanga sivyo hivyo. Ilibidi amuulize pembeni mwenyeji wake ambaye ndiye aliyemfanyia usaili pia akiwa yuko kule Kenya na ndiye aliyekuwa na wapanga. Sorry, hivi mnachukua kigezo gani hasa cha mtu kuwekwa kwenye sekta fulani? Mathalani sisi ambao tumepangiwa kwenye nyumba hiyo ya tajiri na wengine naona wapo control room, hapo iko vipi hiyo? Aliuliza Ernest kutaka kujua. Yule baba akatabasamu na kumshika bega Ernest. Because you are the best. Akimaanisha kwamba kwa sababu nyie ni bora zaidi. Mna talent ndani yenu ambacho tunaamini kwamba mkienda kwa yule bosi kwake lazima mambo yataenda sawa tu bila shaka. Ngoja nikudokeze kidogo. Yule tajiri anapenda sana vijana wenye kutumia akili sana na wenye kipawa. Na kila mmoja wenu lazima tu ataangalia utendaji wake wa kazi, na akikupenda ujue umepata nafasi ya kuwa upande wake. Utaona maisha ni mazuri sana. Hivyo tumia nafasi ya Ernest. Ila usiwaambie wenzio, mimi ndo nimekupa siri. Alisema yule mtu na kugeuka kuendelea na mambo mengine. Hakuwa anataka ufahari wa kujionyesha ili apate mafanikio, maana hata yeye pesa anazo zinamtosha sana. Lengo hasa yeye ilikuwa ni kuja Marekani, ilikuwa ni kufanya mipango na wenzake waweze kumtoa ndugu yake na si kingine. Hivyo kitendo cha yeye kupangwa sehemu tofauti kilimpa wakati mgumu sana kutafakari afanyeje. Hakuwa na jinsi, ilibidi akubaliane na matokeo tu yaliyokuwa yamepangwa kwa siku hiyo. Hivyo wale waliopangwa sehemu za nje, yani wale wa Oregon na wale ambao wanakwenda kusimamia jengo la tajiri kwa pamoja, walipanda ndani ya gari moja na wakaanza kupelekwa. Njiani Ernest alikuwa ni mnyonge sana. Ni baada ya kuona plani yao imeanza kuferi mapema mno, hivyo yawabidi wakae tena upya kusuka mikakati. Siku hiyo wafungwa walikuwa huru, kila mtu akifanya kile anachokipenda. Walikuwa wakicheza mpira, walienda viwanjani na wengine kila michezo waliokuwa wanaipenda kwao walienda hivyo. Albert alikuwa ametulia sehemu tu na wenzake wakipiga stori za hapa na pale. Naamini siku zinazidi kusogea. Hadi sasa nimechunguza kwa haraka haraka humu ndani, nimepata kujua baadhi ya njia za kupita pindi unapotaka kutoka humu ndani, alisema Albert, na wenzake waligeuka nyuma na kuangalia, hakuna mtu karibu naye aliyekuwa anawasikiliza maongezi yao. Walipoona kupo salama, wakajisogeza karibu yake zaidi. Inakuwa kwenye ile matundu kule nyuma ya choo kile, si ndio eh? Aliuliza Simon kwa sauti ya chini sana. Niliona, ila nahisi mbele kutakuwa na mtihani wa kuweza kutoa uchafu kule chini. Au ile mitaro ya kule? Alihisi Johnson na kumfanya Robert atabasamu. Njia hizo kila mtu anazijua na mwisho utakamata kuresi wa kusubiri kule nje, alisema Albert, na muda huo akasikia mlio wa gari maeneo yale. Walipotazama kule getini waliona linafunguliwa na kuingia basi moja na kuanza kutembea taratibu kabisa. Ernest alikuja kushitushwa kwa kelele za wafungwa waliokuwa wakicheza michezo mbalimbali. Alipotazama huku na kule alishangaa kuona wapo ndani ya gereza. Alipitiwa na usingizi kwa safarini hadi wanaingia katika gereza la Oregon, hakuwa akijua lolote lile. Alijikuta akipagawa baada ya kuona wafungwa akiwa ndani ya gari lao likitembea taratibu kabisa na kupaki sehemu. Haya, wale wote waliopangiwa kufanya kazi zao kwenye gereza la Oregon washuke chini ili wakaangalie baadhi ya sehemu na mfumo mzima wa mawasiliano ndani. Okay, tushuke haraka kidogo turudi kwa wenzetu Alisema mmoja wa wenyeji, na wale vijana waliopangiwa kufanya pale wakaanza kuteremka. Kitendo kile kilimfanya Albert kule alipo macho yote akiangalia lile basi. Alijikuta akisimama ghafla hadi wenzake wakamtazama. Taratibu akataka kupiga hatua kusogea kwenye gari lakini akasita. Kitendo cha yeye kusimama kilimfanya Ernest mule kwenye basi amuone kaka yake.
Moyo ulipasuka kwa furaha na kushindwa hata kujizuia kuachia tabasamu nzito akiwa siti za dirishani kabisa. Albert kuona mdogo wake anamtizama dirishani pale alijikuta mwenye amani ya ghafla moyoni na kuona sasa mambo yanaanza kuiva. Wakina Simon na Johnson na wao iliwabidi wapige macho kwenye basi na kumuona Ernest na kuanza kuhisi huenda ndiye aliyekuwa akitajwa sana na mwenzao Albert kuwa ndiye ndugu yake anayemtegemea kwenye mpango wa kutoka mle ndani. Hata Johnson alianza kupata faraja baada ya kuona kuna uwezekano wa kutoka jela. Walibaki wakitizamana tu ndugu wawili, huku Ernest akitumia vidole vyake kama ishara ya kuwasiliana na kaka yake kwa lugha ya mabubu. Aliweza kumweleza kuhusu ishu ya kupangwa tofauti na gereza hilo, hivyo alimpa moyo kaka yake kwamba avute subira, waangalie namna ya kuweza kukamilisha hilo mapema sana. Albert alimuelewa Ernest, huku wakina Simoni wakibaki tu kuwatolea macho kuangalia kile kinachoendelea na hata wasielewe chochote kile. Alijikuta akidondosha chozi Ernest kwa jinsi alivyomwona kaka yake akiwa kwenye sare za wafungwa kapewa namba 417. Albert alishuhudia kuona mdogo wake akilia vile na kujua jambo la yeye kuwa pale ni wazi kwamba limemgusa sana. Wale walioandaliwa kuja kuanza kufanya kazi ndani ya gereza hilo walipelekwa moja kwa moja kwa mkuu wa gereza aweze kuwatambua. Hata walipofika, mkuu huyo alishika picha ya Ernest kwa kuificha ili apate kumtambua kwa kuhakikisha kwamba awe makini naye. Aliwakaribisha kwa upendo kabisa na kuwapa data za sehemu ambazo zinahitajika kufanyiwa marekebisho, hususan kamera ambazo zinaweza kuonyesha kila sehemu ya gereza hilo. Lakini kila anapoongea macho yote kwa wale vijana akimtafuta mtu wake bila mafanikio. Hata walipotembea sehemu mbalimbali wakaona namna ya kuanza kazi yao, hivyo walipomaliza wakarejea zao kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwao kwa huyo tajiri. Ernest alibaki kumtizama tu kaka yake, huku kwa mbali mkuu wa gereza akimwangalia Albert aliyekuwa amesimama kulitazama basi lile hadi lilipokuwa linatoka getini. Alibaki kujiuliza mbona anatazama sana gari lile wakati kwa wale watu hawakuweza kumuona kuiona sura ya Ernest. Hakutaka kuumiza akili sana, aligeuza kuelekea zake ofisini kwake baada ya kujiridhisha hakukuwepo na kijana Ernest. Furaha kwa Albert ilimjia na kuamua kukaa chini huku akina Johnson wakimtazama na wao wakijenga tabasamu wakijua huenda ni furaha ya kuambiwa mambo kwamba yanakaribia kabisa kuiva bana. Furaha hii ya kumuona ndugu yangu leo hii, japo tunaonana kwenye sehemu ya Nox, lakini nimefarijika sana. Nimefarijika sana kwa hili, alisema Albert kwa huzuni. Kimya kidogo kikatawala kwa dakika kadhaa. Niliona kama mnawasiliana hivi kwa ishara, kuna jipya gani ambalo linaendelea tusilolijua sisi? Aliuliza Simon. Waliokuja kutoka Afrika ni wengi, hivyo walipofika hapa wamegawanywa kwa magroups na kila sekta, hivyo yeye hajapangiwa mlani. Hivyo plani ya kwanza tumefeli, tunaanza kusuka upya. Nikaniambia kwamba nisubiri kwanza, alisema Albert. Maneno yale yaliyomnyong'onyesha Johnson ambaye muda mrefu alikuwa akijiuliza maswali tu kwamba atatorokaje mle ndani gerezani. Walipeana moyo pale na mada nyingine zikaendelea. Jioni ilipofika, Oscar pamoja na Mwalimu Otieno wakatoka zao wapate kujua mji kidogo, na ndio muda ambao wakina Jennifer walikuwa wakiwasili hotelini hapo baada ya kukamilisha zoezi la kupangiwa sehemu za kazi zao. Walipokuwa wakiingia walionana na wakina Oscar uso kwa uso wakiwa wanatoka. Ernest alipoona alitabasamu huku akiwa anatembea kama wajuani vile, na moja kwa moja akaingia ndani ya lifti kuelekea juu kwenye vyumba vyao. Walipofika nje walibaki kutazamana wakina Oscar. Si ndo muda huu wa kuwasiliana nao tujue kwamba tunaanzia wapi au tuendelee tuna safari yetu hadi tukirudi? Aliuliza Oscar. Hakuna haja ya kuendelea kupoteza muda hapa, alisema Mwalimu Otieno na kugeuza kurudi ndani, na Oscar akafuata. Alipofika tu ndani, Ernest akaelekea kabatini na kuitoa simu yake ambayo aliiacha kusudi ili wenzake kama wakiwasili basi wapate kufahamu alipo. Alibadilisha nguo zake na kwenda kuoga kwanza kuondoa jasho. Huku wakina Jennifer naye akiwa zake chumbani alichukua simu yake na kutoa laini yake aliyokuwa akiitumia akiwa Kenya na kuweka laini ya nchini humo na kuwasha simu yake ikawa hewani. Wakina Oscar walipofika walimtumia ujumbe Ernest kwamba chumba gani ulichokuwepo. Hivyo alipotoka kuoga alikutana na ujumbe huo ukimwelezea walipo wenzake. Alivaa nguo zake na kutoka kwenda kumgongea mlango Jennifer. Wakatoka wote kuelekea kwa wenzao, ambapo walipofika tu Walipongezana kwanza hadi kukamilisha zoezi la kufika nchini humo wakiwa wako salama kabisa. Walikaa pamoja na Oscar akaanza kutoa vifaa kadha wa kadha. Ila kuna issue moja hapa ambayo imetokea jamani. Tulivyotegemea sivyo. Nimepangiwa tofauti kabisa na gereza la Oregon na hata Jennifer pia, alisema Ernest na kumfanya Oscar baki kudoa. Sasa inakuwaje hapo jamani? Aliuliza Oscar akiwa ameganda tu baada ya taarifa ile. Hakuna jinsi, ni kupanga tu mpango upya namna ambavyo inavyotakiwa kuwa hapa. Ila wakati tunatembeza tembeza kupangiwa sehemu, tulipata nafasi ya kuingia gerezani mule. Wenzetu walikopangiwa walishuka na kwenda kuelekezwa sehemu zao. Hukubahatika kumwona ndugu yako? Aliuliza Mwalimu Otieno. Nilifurahi sana kumuona, japo imezidi kunitia tu uchungu zaidi kuona kaka yangu yupo mle ndani. Gerezani sio kuzuri aise, hata kidogo mle yani, alisema Ernest. Okay, nani mwenye wazo hapa, tunaanzaje vipi hapa? Aliongea Oscar na wote wakanyamaza kama sekunde kadhaa hivi. Mimi naona ninyi wawili mngekuwa mnazunguka zunguka tu nje ya gereza, huenda mkapata kitu cha kuweza kujiongeza pale. Mimi nalifahamu fika gereza lile kwa miaka 15, nimezunguka mle ndani kila sehemu. Hivyo kwa ndani tu kila sehemu najua wapi pa kuanzia na wapi pa namalizia, alisema Mwalimu Otieno na kumfanya Jennifer shtuke kusikia vile. Ina maana na wewe ulikuwa prisoner? Akimaanisha kwamba ulikuwa ni mfungwa? Aliuliza Jennifer akiwa hamfahamu Otieno. Ya, bila shaka, japo ni miaka mingi sana imepita, alisema Otieno. Okay, hilo halina shaka kuhusu kule ndani. Tunahitaji kupanga tutaingiaje sasa mle ndani, aliuliza Oscar akitaka kupata mwafaka. Jennifer baada ya kumsikiliza Mwalimu Otieno akaanza kuona huenda akapata wepesi wa kumuuliza maswali kama ataweza kufahamu lolote kuhusu kesi ya mtu aliyehukumiwa jela kwa kosa la kumpa sumu mwanamke mmoja miaka mingi iliyopita. Mimi ninaweza jamani, huenda likafaa, lakini itakuwa vyema kama mhusika atakubali, alisema Ernest, na wote wakamtazama kumsikiliza yeye. Nimefikiri nikaona tufanye jambo la tofauti kidogo ili tufanikishe swala hili. Kwa sasa tusitegemee kama tutaweza kuingia wote ndani ya Oregon. Mr. Otieno, hili litakuhusu wewe. Naamini ndo mtu pekee mwenye kufahamu mengi zaidi kuhusu gereza lile. Inabidi tufanye kitu ili ipatikane kesi ya wewe kuweza kufungwa uingie kwa tiketi hiyo hiyo, ili kule sasa mkiwa wawili na kaka kuna kitu nadhani mtaweza kufanya. Kama Jennifer yupo sekta ya control room, basi itakuwa ni rahisi sana kufanya jambo kule ili msionekane kwenye kamera zilizokuwa zimewekwa kila sehemu. Oscar, utakuwa na ramani ya hili gereza la Oregon ukisoma njia hizi za kupita au wenzetu hadi kutoka nje. Sijajua mimi kama nitakuwa niko huru siku hiyo au vipi, maana tumepangiwa sehemu ya mbali sana, lakini naamini kwamba tutakuwa tuko pamoja, alisema Ernest, na kila mtu alimgeukia Bwana Otieno ambaye alibaki kutafakari tu wazo hilo. Nirudi tena gerezani as a prisoner? Alisita kidogo baada ya kuona swala hilo ni gumu sana. Tusitegemee kuingia magerezani kwa kufunguliwa tu geti lile kiurahisi rahisi, Yaani mule kuingia ni kwa namna tofauti kabisa, asipate mtu kujua yote yule ni kinachoendelea mle ndani, alisema Ernest. Kimya cha dakika kadhaa kikafuata. Otieno alikuwa akitafakari swala hilo na kuona sawa, kwa kuwa ndio kazi ambayo alichagua, wacha aifanye japo ni hatari sana. Okay, sawa. Haya, tutumie njia gani sasa hadi mimi nikaingia mle ndani? Aliongea Otieno akiwa anamsikiliza Ernest. Hapa issue ni kutafuta kesi tu, yani kutengeneza kesi ambayo lazima utaenda kufunga Oregon na sio gereza jingine, alisema Ernest. Kesi gani sasa ya kutengeneza hapa? Aliuliza Jennifer. Tunatengeneza ajali ambayo itaumiza mtu au watu, na ingefaa zaidi tukio hilo lingefanyika karibu kabisa na ofisi za Moren kusudi tukio hilo lionekane kwa kamera na muhusika lazima atashikwa na kupata kesi hiyo. Hivyo swala hilo utalifanya Mr. Otieno, na ndio njia pekee ya wewe kupata kesi ya kusababisha ajali, alisema Ernest. Jennifer na Oscar wakawa wanamtizama Mr. Otieno akiwa anatafakari njia hiyo watakayoitumia. Okay, fine. Tutalifanya hilo basi, alisema Mwalimu Otieno na kukubaliana na wazo hilo. Walifika mwafaka huo wa kutengeneza ajali ya makusudi kabisa, hivyo wasubiri siku waanze hiyo kazi. Huku Dar es Salaam, baada ya kuona wanawawinda wameshaelekea nchini Marekani, wakaanza kupanga watu huko nchini Marekani na kuwapa kazi ya kuwasaka watu wawili, Ernest pamoja na Oscar, popote pale walipo.
Baada ya kuhakikisha wameweka nyavu hiyo ya kuwakamata, alimwandaa kijana Eddie na timu ya watu watatu waongozane nao kuelekea Marekani. Hawakutaka kabisa kulegea kwenye swala hilo, lengo ilikuwa ni kupata wanachokihitaji wao. Safari ya Eddie na watu watatu wa Mr. Alex ilianza huku kijana huyo akionekana kuwa na roho ya utofauti baada ya kuona sehemu alipo kuna hela na anaweza kuyabadili kabisa maisha yake. Haikuwa rahisi kwa Albert kule gerezani kufahamu ni lini ataweza kuwa nje ya gereza kama raia. Akivuta taswira ya mambo nyuma kufikiria hadi kufika gerezani hapo, moyo unamuuma sana na kuona hana hatia kabisa. Alitoa ile flash aliyokuwa nayo mfukoni muda wote na kuitazama tu. Alijikuta akikumbuka mbali pindi angaliapo flash ile. Sura ya mpenzi wake Angela pamoja na matukio ya furaha wakiwa wako pamoja alizidi kumzunguka kwenye kumbukumbu zake. Hata siku ambayo alikuwa na Angela wakiwa wametulia kitandani baada ya kufurahia mapenzi yao. Uliniambia kwamba kuna zawadi utanipa siku ya leo. Haya, ni zawadi gani hiyo? Aliuliza Albert akiwa amelaliwa na mpenzi wake aliyekuwa anatabasamu tu. Hata ile penzi langu nililokupa leo ni zawadi pia, alisema Angela akinyanyua uso wake kumtazama Albert aliyebaki kucheka tu. Ni kweli, hii ni zawadi, zawadi kubwa sana kwangu, naipenda sana, alisema Albert kumkumbatia mpenzi wake. Angela alinyanyuka na kuelekea kwenye drawer ya kabati, akachukua flash kisha akanyanyua laptop yake na kurudi kitandani. Kuna kazi hujamaliza ofisini nini? Aliuliza Albert bila kujibiwa. Angela aliwasha ile laptop kisha akachomeka ile flash. Iliposoma tu akaingiza password ambazo ni Angela Dom na kufanya flash ile ifunguke na kuonekana mafaili mengine. Angela akabofya kwenye faili lilokuwa limeandikwa CSI na kuingiza password ili faili hilo liweze kufunguka. Albert alibaki kutazama tu na kuona Angela akibonyeza herufi Albert. Hii flash ndo zawadi yako. Huku kuna mambo ya muhimu sana ambayo ni siri kuyafahamu. Baada ya wazazi wangu kufariki, niliachiwa majukumu yote ya kusimamia mali, hususan kampuni ya babangu ya CSE. Najua kwamba unanipenda sana tena sana tu, ila naomba nikufanye kuwa mume wangu wa maisha japo tupo kwenye malengo haya ya ndoa. Nakupenda sana Albert. Naomba nikupatie zawadi hii, wewe uwe ndio muongozaji wa mali hizi zote, maana naona kama kwa macho yangu hivi wananiandama sana kutaka wajue hili neno la siri la hili faili hapa, ili wapate kujua yaliyomo ndani yake. Washajua kwamba kuna vitu vya maana sana vya kufanya ndani yake, na sitaki tena kukaa nayo hii hapa, bora uwe nayo wewe. Huenda nikaepuka hata mitihani iliyokuwa mbele yangu, alisema Angela akiwa amefungua faili lile, wakiangalia vitu vilivyokuwa mule ndani, huku kukionekana baadhi ya kadi zilizokuwa tano za benki tofauti tofauti. Na kwa nini password ikawa na jina hilo kama linafanana kabisa na jina langu Albert? Aliuliza Albert na kumfanya Angela tabasamu. Hii password nimebadilisha mimi. Nimechukua jina la shemeji yangu Ernest na jina lako wewe Albert, ndio nikapata jina Albert. Sasa hapo sidhani kama wataweza kubuni kuingiza password hadi waipate hii, alisema Angela na kumfanya mpenzi wake abaki akitabasamu baada ya kuona akili aliyoitumia mrembo huyo kwenye kukamilisha neno la siri la faili la CSE. Yote hayo alikuwa akiyakumbuka mtaalam Albert akiwa zake jela, huku akiwa ameshika ile flash ambayo ni zawadi kubwa kwake kutoka kwa mpenzi wake Angela, ambaye siku ile walipovamiwa alishuhudia akipigwa risasi na kukata kauli siku ile ile, huku Albert akipoteza fahamu. Na siku ambayo anarudisha kumbukumbu anakutana na kesi ya kumuua mpenzi wake huyo Angela. Hasira zilimpanda na kujikuta akinyanyuka na kupiga ngumi ukutani hadi wenzake mule sero akashtuka na kumtazama mwenzao. Johnson alisimama na kutaka kumfata Albert kumfariji, lakini Simon alimsihi sana muache kwanza, kama hasira azimalize zote kutoka moyoni, japo hawakuweza kufahamu nini tatizo. Walibaki wakimtazama tu Albert aliyeonekana kuhema kwa hasira alizokuwa nazo, huku mkononi mwake akitokwa na damu baada ya kujibamiza kwenye ukuta. Siku iliyofuata vijana waliokuwa wanafanya kazi katika vitengo walivyopangiwa, mkuu wa jela alikuwa makini sana kuwatazama vijana wale wakiwa wanarekebisha baadhi ya kamera ambazo zilikuwa zimeharibika katika kila sehemu ya gereza, akiwa na askari wengine waliokuwa wanawekea ulinzi vijana hao wafanye kazi kwa umakini na kwa amani kubwa tu. Muda wote alikuwa akiwachunguza vijana wale kudadisi kama huenda kuna mmoja kati yao anashirikiana na wakina Oscar. Upande wa pili, kundi alilopo Ernest liliweza kufika kwenye jengo la tajiri ambaye alitoa oda mapema ya kufanyiwa ukarabati kwenye masuala mazima ya kufunga kamera ndani ya jengo hilo. Waliposhuka kutoka kwenye gari wakiwa wamejikamilisha, walitoa vifaa na kuanza kupangiana sehemu za kuendelea na kazi, kila mtu na kazi ikaanza ndani ya jumba hilo. Tajiri Mr. Henry alikuwa zake sebreni akiwa anapata juisi safi kabisa kwa kitazama runinga. Dakika kadhaa tu alionekana binti yake akiwa anashuka kwenye ngazi akitokea chumbani kwake huku akionekana kutokuwa na furaha kabisa. Alielekea hadi pale alipo baba yake na kusimama mbele ya TV akimziba asiendelee kuangalia. Daddy, is it fair? You want a house to be cabineted up as a prison? Every corner you are placing a camera. I don't really like it. Akimaanisha, baba, hii ni sawa kweli? Yaani unataka nyumba iwe ni baraza la mawaziri au gereza? Yaani kila kona tu unafunga kamera? Kiukweli mimi sijapenda hii, alisema binti huyo akiwa amesimama pale mbele. My daughter Serene, it is not for decorative purpose or for copy from offices. It is for self-defense. Akimaanisha, Serene mwanangu, hii sio kwa ajili ya mapambo tu wala kuiga maofisini, ni kwa ajili ya kujilinda wenyewe, alisema Mr. Henry. But I don't love it, Dad. It's like an argument for peace in the house. Akimaanisha, lakini kwangu sijapenda. Huku ni kukoseshana amani ndani ya nyumba, alisema Serene huku akiendelea kuchangia hoja yake ya kutopendezwa na jambo hilo. Aligeuka na kutoka zake kule nje kuwatazama vijana wale wakiendelea kufanya kazi. Mr. Henry naye alinyanyuka na kutoka nje akijaribu kumuelewesha binti yake ambaye alikuwa ni mgumu sana kuelewa. Ernest alikuwa akiwatizama tu akiendelea kuongea pale na kupata picha kwamba huenda binti huyo ndiye mtoto wa pekee kabisa wa tajiri Mr. Henry hadi kufikia kubembelezwa kiasi kile. Serene alipoona bado haeleweki aliingia zake ndani na kujifungia chumbani huku Mr. Henry akibaki kutazama tu. Aligeuka na kuanza kuangalia vijana wakiendelea kufunga zile kamera. Kama ilivyo kawaida, alianza kudadisi kuwachunguza vijana wale kwa uweledi wao na wa kufanya kazi huku akiwa na tabasamu tu. Alipofika kwa kijana mmoja ilimbidi asimame kwanza na kumtazama jinsi anavyofanya kazi, wepesi na uharaka wa kufunga kamera zile kwa muda mchache tu, kisha anatoka na kuelekea sehemu nyingine. Hali ile ikamfanya Mr. Henry atabasamu na kubaki kumwangalia tu yule kijana. Hakika Ernest hakutaka kabisa kupoteza muda, alifanya kazi hiyo kama ana ofa ya kazi nyingine inayomsubiri. Mr. Henry alibaki kutingisha kichwa baada ya kuona wepesi wa kijana Ernest na kuridhika na kipawa chake. Bwana bwana, mambo yanazidi kunoga, utamu kolea, uongo nao kolea. Hapana bwana, hamna uongo. Ni mwisho wa sehemu ya tatu, Mfungwa. Lazima tumtoe braza gerezani bana, hata kama tujapangiwa kuingia kule ndani, lakini lazima tumtoe. Timu Ernest mpo? Timu Edi vipi mpo? Tutawanyoosha tu wapumbavu nyie. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya tatu. Tukutane katika sehemu ya nne ya simulizi Mfungwa, mtunzi akiwa ni Mkari Jafari Mpole. Mimi director weni. Ndani ya SMX app unaipata sehemu ya nne. Sasa hivi unasubiri nini wewe? Ingia SMX app. Bei poa tu unalipia unapata na unaingia msimu wa pili unamaliza kabisa. Kwa nini ungoje mambo matamu kama haya? Tukutane sehemu ya nne, Mfungwa. Naam, wewe ambaye umesikiliza mpaka mwisho nakupa bonus ya kuongezea utamu kidogo tu. Yani pale tulipokuwa tumeishia ni kwamba bwana Ernest hakuwa na bali hakuwa na tazama vile. Ernest ye aliendelea na kazi yake tu hadi alipokamilisha akapumzika zake akiwacha wenzake wakimalizia. Chukua hii. Ilisikika sauti iliyomfanya Ernest ageuke kutazama na kukutana na sura ya tajiri Mr. Henry. Kwa heshima akataka kunyanyuka lakini bosi yule akamruhusu akae tu. Ernest alipokea ile glasi ya juice iliyotolewa na bosi huyo naye akiwa na yake. Alianza kutazama jengo lake lilokuwa linaendelea kukarabatiwa sehemu kadha wa kadha ili kuendelea kuweka ulinzi. Tutaendelea katika sehemu ya 4.